Guys, I want you to imagine working in a house, unafanya kazi ndani ya nyumba ambapo pale ndani ya nyumba unapatana na bosi wako wa kiume, lakini haupatani na bosi wako wa kike. Yaani bosi wako wa kiume kwa ile nyumba anakupenda, lakini bosi wako wa kike anakuchukia kwa sababu zisizoeleweka. Na endapo yule bosi wa kike atakufanyia majanga fulani, ukibosi wa kiume akisharudi kwa nyumba unamripotia, unamwambia bosi, huyu mke wako amenifanyia hivi na hivi. Na once ukimripotia yule bosi wa kike analetwa juu ama anatukanwa ama anakeleleshwa na yule Mwarabu wa kiume ambaye ni mme wake. Ushapitia situation kama hii? Ndio situation ambayo imempitia huyu mwanadada ambaye yuko Lebanon, mwanadada ambaye alipelekwa kule na bosi wa kike. Bosi wa kike ndo alimchagua baada ya kuona picha yake akaipenda na akasema kwamba huyu ni mtu mzuri ama ni msichana mzuri wa kwamba tunaweza fanya naye kazi. Akamwamuru bosi wake wa kiume kwamba amtafutie visa yule msichana, na msichana akaenda fanya kazi pale, lakini within 6 months zikawa haziendi hizi stories, yani zikawa huyu mwanamke na huyu mfanyaji kazi wa kike ambaye ni Kadama zikawa haziendi, in a way that huyu mdada akawa anateswa once boss wa kiume akitoka kenda kazini, huyu msichana ama huyu mama anamtesa huyu bosi anamtesa huyu Kadama. Na sababu kubwa ama sababu kuu ni kwamba yasema bosi wa kiume yamsifia sana huyu Kadama ya kwamba yafanya kazi vizuri hata kuliko yeye mwenyewe. Yani bosi wa kiume yamsifia huyu Kadama ya kwamba huyu Kadama yafanya kazi vizuri hata kuliko vile ambavyo mke wangu ulikuwa tukiishi pamoja. Pale tulikuwa tukiishi pamoja mimi na wewe, nyumba ilikuwa ni chafu na ulikuwa hutaki kabisa nilete Kadama, lakini baada ya kwamba ushakubali tulete Kadama, at least hii nyumba imekuwa safi ama vitu vinaenda vizuri. Huyu bosi wa kike hakupenda ile kauli, na kwa sababu bosi wa kiume alikuwa akimletea mazawadi mtoto wa kike na akimfanyia maresho na akimfanyia mashopping, akimfanyia vitu ambavyo ni vizuri vizuri, wakienda nje anamwambia ende pamoja. Huyu bosi wa kike akawa na lazima kwamba huyu Kadama avae zile nguo ambazo wasichana wa ndani ya kazi wanafanya, like wanavaa, I mean zile magauni ambao wasichana wa kazi ya nyumba wanavalishwa, lakini mwanaume akasema hakuna lazima avae hizo nguo, acha tu avae nguo za kawaida, hakuna shida, madam si nguo mbaya, acha avae tu. So huyu mwanamke alisikia gere, alisikia uchungu, alisikia vibaya sana, na kwa sababu aliposikia vile akawa maskini yamtesa huyu mtoto wa kike in a way that sasa huyu jamaa ambaye ni mme wake sasa, ilifika time ikabidi akawa yuenda kama nje ya nchi kwa sababu ya kazi. Ndo huyu alipomwambia mke wake uende pamoja, mke wake alimwambia kwamba yeye hataenda, yuko vizuri kukaa kwa ile nchi, yani amwachie mme wake asafiri, yeye atakaa na Kadama pale ndani ya nyumba. So mwanaume naye akamuita Kadama, akamwongelesha, akamwambia nitakuwa nje kwa wiki moja, lakini kila kitu kiko sawa, mshahara wako nimemwekea bosi wa kike ama mke wangu atakupa, hakuna shida, nimeongea naye, kila kitu kitakuwa vizuri. So the first night ambayo huyu msichana au huyu baba alitoka kule nyumba, huyu msichana yale aliyopitia ilikuwa nightmare, na ndio maana akanitafuta akanielezea the whole story. So kitu ambacho kilitokea ile siku ni kwamba huyu msichana alienda jikoni, kwa sababu msichana kawaida yake yalala room yake, lakini ile siku alienda jikoni kulala kwa sababu ya kwamba huyu mvulana alipotoka, mume huyu msichana alipotoka, huyu msichana aliita wale ma pest control team, yani kuna team fulani ambayo inaitwa pest control team ambayo inakuja inapiga dawa sana sana kwa nyumba, kama kutakuwa kuna kama kunguni ama ma cockroaches ama kuna wadudu wadudu wanatembea ndani ya nyumba, kuna dawa wanakuja wananyunyizia ili wale wadudu wasiweze kuzunguka ndani ya nyumba, ama kuna ma insect waweze kukufa ama vitu kama hivyo yani. So wakaleta ile pest control, na walipoleta ile pest control team ikaja ikapiga kwa ile room ya yule msichana kusema kwamba kule kwa msichana kwa kuna vidudu ambavyo vinatembea. Sasa basi itabidi alale kitchen ili kule kupigwe dawa, kupulizwe dawa. Na unajua kabisa kwamba hii dawa once ikishapulizwa mtu hawezi akainhale, kwa sababu akiinhale ikimwingia kwa mwili wake inaweza muaffect hata ikamuua kabisa pia still. Kwa sababu gani? Ya suffocation. Msichana akakubali na akaelewa ile situation, akasema basi ni vizuri, kwa sababu kule kwangu kwa kuna wadudu kweli, mimi itabidi nilale hapa kitchen. Msichana akaamua kulala kitchen, akachukua mattress yake akaiweka kitchen, akaamua alale kitchen. Lakini sasa cha kushtua zaidi, yule madamu ilipofika usiku kama saa 5 akaja kwa ile kitchen. Huyu msichana alikuwa yua chat na simu yake mwenyewe, lakini amejifunika kwenye blanketi. Huyu madam hakujua ya kwamba yule msichana alikuwa hajalala. Madam kwa akili yake alikuwa yajua yule msichana amelala usingizi wa fofofo. Alipoingia huyu msichana alijua wazi kabisa kuna mtu yaingia, lakini akasema acha nione kitu gani yataka kufanya. So akamnyamazia yule madam. Alipofika maskini akaja akafunga ile dirisha pale ndani, hakikisha ile madirisha yote yamefungwa, na ule mukaif ama AC ambayo iko pale ndani ya nyumba akafanya nini? Akaizima.
Alafu akafanyaje? Kuna dawa ambayo alikuwa ameachiwa ya emergency in case akiona kama macockroach yanapita afanye kwa nini kuyapulizia. Ile dawa akaipulizia pale ndani taratibu, polepole, kwa kunyenye, yani kwa kunyata nyapa nyapa, ili asisikilike na huyu msichana ama ili msichana asiamke kumwona kwamba anafanya nini, ananyunyizia hiyo dawa. Akanyunyizia mpaka akamaliza, alafu akafunga madirisha na akafunga AC akatoka nje. Kumaanisha nini? Alikuwa yataka kumuua huyu msichana kupitia suffocation ya ile dawa ambayo ni dawa ya wadudu. Can you imagine? Lakini kwa sababu msichana naye pia alishtukizia, alipotoka msichana akawa sasa yajiuliza, yule madam taa imezimwa na ameingia, nikamwona napita pita tu na nimesikia tu akifunga madirisha baba na AC imezimwa, kwa nini? So msichana ikabidi akaamka akawasha taa, kuwasha taa kuangalia hivi, akapata kuna ile harufu inaanza kumpiga sasa. Ndio hapo fasta fasta msichana akafungua madirisha akawasha AC. Alipofungua madirisha na kuwasha AC akakaa pale ndani, lakini akaona ile situation, japo amefungua madirisha lakini hawezi pumua vizuri, ikabidi atoke ende sitting room. Sasa akaketi sitting room akichat, ndio huyu mwanadada ama huyu bosi wake wa kike akaweza kutoka kuanza kuangalia, kwa sababu yuacheki sitting room kuna kama light inawaka na yeye yajua sitting room amezima taa. Alipotoka kwa room yake, alipofika sitting room akampata huyu msichana ameketi kwenye couch mpaka na chat, ameketi pale na akamwambia, mbona umetoka kwa mahali ambapo ulikuwa umelala? Akamwambia, wewe umekuja puliza dawa pale na siwezi nikalala, na aim yako ilikuwa ni kuniua, na sijui kitu gani nilichokufanyia mpaka wataka kuniua. Please just tell me if you don't want me to stay here, basi ongea na bwanako anikatie tikiti at that time, akisharudi nirudi zangu nyumbani kuliko kutaka kuniua. Kwa sababu gani? Mimi kwangu ama kwetu, mimi ndio baba na mimi ndio mama. Tafadhali bosi wangu wa kike usiniue. So anaambia yeye alimuongelesha hivyo, na alipomuongelesha hivyo yule bosi wake wa kike akamgeuzia kibao ya kwambia kwamba yamwambia amemsingizia ya kwamba yataka kumua, akamwitia polisi ya kwamba huyu msichana ameniambia ya kwamba mimi nataka kumuua, muulizeni kitu gani ambacho mimi nimemfanyia ama kitu gani ambapo panda na nyumba simpei. Na msichana hivyo basi akashindwa kujieleza kwa polisi. Kwa sababu gani? Hakuna enough evidence ya kuonyesha kwamba anateswa ama hakuna enough evidence ya kuonyesha kwamba amewekewa sumu pale mahali ambapo yalala. Kwa sababu gani? Aliambiwa mpaka receipt ya watu ya pest control waliokuja kupiga kupuliza dawa kwa room yako inaonekana, that is enough evidence ya kwamba ni a special team ambao wako well trained walikuja wakapuliza dawa ndani ya room ya huyu msichana, na mwisho wa siku akatolewa ile aje alale kitchen, na kwa sababu madirisha alishinda the whole night open, ile dawa pale ndani ilipofika asubuhi kulikuwa hakuna ile dalili ya kwamba kumewekwa dawa pale ndani. So msichana akashindwa na kesi, na hivyo basi akakubali aendelee kuishi pale, lakini nia yake ni kumngoja bosi wake Jumapili inayokuja arudi, ili amwambia kwamba hataki tena ile kazi, na hivyo amkatie tikiti arudi zake 254. Ameshindwa, ameinua mkono, amesema kama kazi ni hii, mimi na Uarabuni ni basi. Msichana alikuwa ananiambia kwamba KG, leo ndo nimejua ya kwamba Mwarabu ni mnyama. Nikamwambia sio Waarabu wote, japo ni baadhi na inategemea vile ambavyo mtabebana. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.